Habari zenu wa Tanzania, mimi naitwa Juma Rashidi kutokea St. Augustine University of Tanzania, nasomea kozi ya mawasiliano kwa umma, yani mass communication, niko mwaka wa tatu. Najataka kuprove hili swala lililozungumziwa na video moja kutokea Simulizi na Sauti, blogger Simulizi na Sauti, ambayo ilikuwa muda si mrefu ilikuwa published kutokana na kile ambacho alikuwa amekizungumza Hanscana kuhusiana na wasanii labda kununua viewers. Kwa kweli kila mtu anaweza akadefine kivyake. Hapa nipo katika mtandao wa YouTube na hapa nachukua hii video ya Harmonize, yuko na Awilo Longomba, ile attitude. Hili linawezekana vipi? Kwenye swala kuna somo inaitwa Graphic and Web Designing. Ukisoma kuna kitu kinaitwa HTML, ni Hypertext Markup Language, ambayo hii inajihusisha na uendeshaji wote wa blog kwa ujumla, na baadaye unakuja inakuwa connected na DNS, domain name system, ambayo hiyo baadaye inakuja kwenye HTTP hypertext na hypertext text protocol moja kwa moja. Sasa hii inawezekana vipi mtu labda kufanya vile kama ambavyo Hanscana yeye alikuwa amevifanya? Ndo I want to show you real how people do na kile ambacho Hanscana alikuwa amekifanya. Sijajua ila kwa haraka haraka nataka kuprove hili swala. Na mtandao kidogo huko chini, wait dakika 0. Na kama unavyoona video ina load na HTTP na kirefu chake ni Hypertext Transfer Protocol, ambayo hii inajihusisha na uendeshaji wa blogs kwa ujumla. Sasa hapa tukiangalia hii video, naomba ni stop kwa muda. Je, nikipiga review kwa haraka haraka video ya Harmonize na H Baba ina viewers milioni 10 na 55, lakini hapa ukiangalia kwa kawaida Harmonize ana subscriber milioni 2.55 M. Hii hapa kama inavyoonekana. Sasa hii tunafanyaje? Kwa kawaida hii una right click hapa, unaenda mpaka chini, kuna sehemu imeandikwa inspect. Ukisha click kwenye inspect, umeona moja kwa moja. Ukija kwenye inspect huku mkono wako huku chini unakutana na HTML, inasema ile inaitwa ni hii ni web designing kwa ujumla. Ukisoma web design ndio unakutana na hivi vitu, ambapo juu kabisa kunaanza na doc type HTML, ndio hapa text markup language. Hii ni lugha ambayo kompyuta huwa yani inaifahamu, yani inakuwa kompyuta inafahamu lugha moja ambayo ni hypertext markup language, ni HTML. Na ambayo ndio huku tunakuja moja kwa moja tuna draft how your web inakuja inataka iwe na mtazamo gani, ambao baadaye tunakuja tunaunganisha na CSS a cascading style sheet ili iweze kuja kuwa sawa na masuala color na upambaji wa nani yako kwa ujumla unawezekana. Kwa kawaida hapa Harmonize ana subscribers 2.55, lakini tukirudi huku ukipitia ukiinspect kule juu moja kwa moja unakuja ukiangalia kwenye sehemu ya unaweza kubadilisha pia Harmonize awe na view kwa hapa kwa kawaida awe na nani wangapi. Ukishuka mpaka chini kuna sehemu utaenda hizi itakuonyesha sehemu ambayo Harmonize nani wake subscriber wake ni wangapi, ambapo unakuja unaweza ukabadilisha. Sawa eh? Okay, kama unavyoona hapa hii inaonekana Harmonize kwenye HTML table yangu inaonyesha kwamba ana subscriber milioni mbili point ngapi? 55, kama ilivyokuwa huku ilivyokuwa imeonekana hapa mwanzo. Sawa. Sasa mimi naweza nikaedit hapa na huku ikaonekana vile vile. Mfano, nikija hapa nikiclick, nikigonga kwenye text, edit text, sawa. Umeona hii milioni nukta ngapi inakuwa highlighted. Hii naweza mimi nikaiedit. Edit kwa style gani? Hii mimi naifuta, sawa. So umeona nimeifuta hapa. Naanza naandika 30, sawa. Naruka space M, naandika subscribers. Sio, umeelewa? Tunaelewana vizuri hapo? Nakuja subscribers moja kwa moja. Umeona na huku pia nikisave huku Harmonize imebadilika, inakuwa ana subscriber milioni 30. Umeelewa vizuri?
Sasa hapa bana, Hanscana kwa kweli unapotosha umma kwa ujumla. Na hii it's the same. Hii ni kwa subscriber, lakini hata kwa viewers pia unaweza kubadilisha kwa mtindo huu huu. Sijui nikuonyeshe. Kwa hapo nimekosa kidogo kwenye evidence, lakini ili swala kwa mtu ambaye amesoma computer science ama IT anaweza akafanya hiki kitu chote, ila huu ni kama ushahidi tu mdogo ambao watu wanaweza wakautumia kwa kawaida. Nimeedit kwenye page ya Harmonize iwe na subscriber milioni 30. Sawa, na hii kama inavyoonekana hapa milioni 30, na ila nikija nikisema labda ni refresh nione itakuwaje. Hebu nijaribu ku refresh. Je, itarudi milioni 30 ile ile ama itarudi vipi? Nime refresh. Nime refresh, nime refresh, nime refresh.
Grammarly can help you write quickly and confidently, so you.
No, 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 no. Relax. Lakini nilipokuja ku refresh imerudi ile ile milioni 2.5. Sasa hapa sijajua, chukua ushahidi huu, chukua ushahidi wa sauti na simulizi, pia chukua ushahidi wa Hanscana, uunganishe, utapata majibu kamili. Sikupangii uamini upande gani. Asante.